Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari la Mwanaspoti. Kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi pamoja na Robertinho Vieira. Na habari hii inasema haya sasa Simba yapewa Wydad Casablanca huku Yanga kumalizana na Al Ahly ugenini. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika bwana, leo tena Yanga Sport Club kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Geita Gold, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao unachezeka leo Jumamosi saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kwa Boko Baleke Pili watasubiri, kwa Boko Baleke pamoja na Moses Phiri watasubiri sana. Uhondo wa dabi upo Championship. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi kuu Tanzania bara leo hii KMC kukipiga dhidi ya Ihefu majira saa 10 kamili za jioni kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kuna gazeti hapa la Mwanaspoti likionyesha ratiba ambako Novemba 24 mechi ya kwanza ya makundi zitaanza, Simba ikianzia nyumbani huku Yanga ikianzia ugenini. Na katika msimamo wa kundi B ambako Simba Sport Club kutokea nyumbani Tanzania yupo Wydad Casablanca, yupo ASEC Mimosas, yupo Galaxy Jwaneng, lakini pia katika kundi D yupo Al Ahly, yupo RC Bouza na Yanga Africa pamoja na Medeama. Hilo ni kundi D na kundi B ambako Simba na Yanga wameweza kudondokea katika hayo makundi kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa kunako hatua ya makundi. Kunako ukurasa 22 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Simba yapewa tena Wydad, Yanga yaangukia kwa Al Ahly, huku ni hatua za makundi ligi ya mabingwa Afrika, mechi za kwanza kuchezwa siku hii hapo. Katika ukurasa 22 wa gazeti hilo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club kumalizana hasira kwa Geita Gold, Yanga Sport Club kuweza kumaliza hasira kwa Geita Gold na Messi kurudi Barcelona. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC Feisal Salum Feitoto, na habari hii inasema Azam yailaza Coastal Union goli 1-0, huku Manula kuleta tabasamu Simba. Kipa Ayub Black Lady atajwa katika ukurasa 9 gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba uso kwa uso tena na Wydad hatua ya makundi kafu, huku Yanga Afrika akidondokea mikononi mwa mwana Falao. Nazungumzia Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Kunako ukurasa 9 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Tabora, na habari hii inasema Yanga na Al Ahly, Simba na Wydad Athletic Club. Yanga na Al Ahly, huku Simba na Wydad Athletic. Yanga kumaliza hasira kwa Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbosso kutambulisha vibao vyake, huku kiwango Simba chavutia Robertinho, na Samia taasisi zijenge viwanja vya michezo. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tabora ya ua nyumbani kunako ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Haaland, lakini pia kwa mbali kuna makundi ambayo yanaonyesha Simba na Yanga na baadhi ya timu ambazo zimeweza kuingia kunako michuano ya 16 bora. Nazungumzia ile hatua ya makundi ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na habari hii inasema Simba Yanga vitani makundi kafu, Simba Yanga vitani katika makundi ya kafu, na Man City kumpiga pini Haaland katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liver Newcastle za Mwinda Bowen katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kundi A katika yale msimamo au katika yale makundi ya klabu bingwa barani Afrika yupo Mamelodi Sundowns, yupo Egypt kutokea kule nchini yupo Pyramid kutokea kule nchini Pyramid, TP Mazembe kutokea Congo na FC Mahoma kutokea kule Mauritania. Katika kundi B yupo Wydad Athletic Club kutokea kule nchini Miss Morocco na yupo Simba kutokea Tanzania, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast na yupo Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Na kundi C yupo ESAS Tunisi, yupo Petro de Luanda, yupo Al Hilal pamoja na Ismaily katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku kundi D yupo Al Ahly, yupo Yanga, yupo Medeama pamoja na Belouizdad katika ukurasa wa 22